Wanawake wa kifugaji na waliokuwa mangariba kutoka vijiji vya wilaya ya Longido wamepaza sauti zao katika uzinduzi wa mradi wa kampeni ya kupinga ukeketaji kwa watoto wa kike unaofanywa na shirika la MAIPAC, huku wakiiomba serikali na wadau mbalimbali kuzidi kutoa elimu ili kukomesha kabisa vitendo vya ukeketaji, ikiwemo mbinu mpya ya kukeketa watoto wachanga kwa kutumia sherehe za ubatizo kufanya tohara.
Wito ambaye mimi napenda kutoa kwa jamii yetu na pamoja na serikali yetu pamoja na mashirika ambao Mungu anagusa, waendelee watoe elimu kwa wingi, watoe elimu kwa malaigwanani, watoe elimu ienee kila sehemu, maana kuna watu wa mbali sana, maana elimu kufikia mbali ni changamoto kidogo. Kwa hiyo wakipata elimu wataelimika, maana asilimia kubwa sasa hivi wameacha ukeketaji, lakini kuna asilimia zingine bado wanakeketa kwa njia za uficho uficho. Anaweza kukeketa mtoto mdogo, lakini wakija kupata elimu watakuja kuacha.
Na tutaenda kupaza sauti kuwafundisha jamii yetu tuache ukeketaji, maana ni ina madhara mengi sana. Na tutaenda kupaza sauti kuwafundisha ndugu zetu ambaye bado wanaendelea na ukeketaji, na tutaenda kuacha kabisa, maana tumepata mafunzo mazuri sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la MAIPAC Mussa Juma na viongozi wengine wameeleza lengo hasa la kampeni hiyo katika kusaidia watoto wa kike wa jamii za pembezoni.
Tulifanya research, tukazungumza na wadau, leo tunazindua na kuanza semina moja kwa moja ya kuhakikisha kwamba tunapaza sauti kuacha matendo ambayo yamekuwa na athari mbaya katika afya za watoto wetu na hata watu wengine ambao wamefanyiwa hicho kitendo. Na baadaye tutaendelea kwenda vijijini, kwenda kuonana na vijana na makundi ya mila na viongozi wa dini ili kuongeza awareness au kupaza sauti kuhusu kupunguza au kuacha na haya matukio ya ukeketaji ambayo yamekuwa yakiathiri afya za watoto wetu. Lakini hata hivyo, serikali ishapiga marufuku na kuna sheria ambayo ishatungwa kuzuia vitu kama hivyo.
Tunafanya namna gani kuelimisha jamii, lakini hii siishie hapa, lazima twende kule ndani, twende kule ndani tukaelimisha jamii, tuwe na lugha moja kwamba tukisema tuache ukeketaji, tuache kujifungulia nyumbani, tuache vipigo kwa wanawake, tuwape wanawake chakula wajawazito. Kwa mkipata elimu hii usiende kukaa nao mwenyewe. Najua kule mna vikundi, mnakaa pamoja, mnaongea, daktari anasema hiki, anasema hiki. Madhara ni makubwa sana, yaani mpaka sisi wenyewe wataalamu huwa tunafika wenyewe unatahamaki kama mama atakuwa ajifungue kawaida, lakini kwa sababu tumemkeketa, njia imekuwa ndogo, anashindwa kujifungua vizuri.
Mama hawa mama wakubwa kiwepo na malaigwanani, tayari ile jambo litafika ndani ya jamii na litafanya ile tendo iachwe kwa ajili ya kujua kwamba madhara ni nini, sio kwamba ameambiwa aache tu bila kujua madhara. Imetolewa elimu ambayo ameshajua kwamba ninapoambiwa, sio unaambiwa acha kwa maana wanasema ni mila, lakini sio umeambiwa acha mila yako, endelea na mila, lakini achana na zile zingine pote, kwa maana kuna zingine ambao hatuwezi tukaacha, lakini kuna zingine ambao tukiona haitaleta nini madhara yoyote.
Kwa kweli tumepata elimu ambayo imekuwa ikitusaidia sana, kwa sababu wadau wametufundisha nyanja zote mbalimbali pamoja na madhara yanayoletwa na swala zima la ukeketaji kwa jinsia ya kike. Ni kweli tumeona kwamba ni swala ambalo sio zuri likiwa likiendelea kwa jamii yetu ya kifugaji pamoja na jamii zingine, kwamba wakati wa kujifungua msichana hupoteza ama mwanamke hupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, na pia lile kovu ambalo linakatwa kutoka kwenye kisimi kile, tumeona kwamba imekuwa ikimsababishia maumivu wakati wa kujifungua. Sasa kutokana na elimu hii ambayo imetolewa na shirika la MAIPAC, sisi tutakuwa mabalozi wazuri ambao tutapeleka elimu hii vijijini kwenda kuwa mabalozi wa kuenda kutokomeza swala hilo.
Mimi ni Omega Mlai na hii ni ABC News.